Okay, last question of the day. Tuongee hii tumalize and then tomorrow tutaanza tena. Juu sahii ni time ya job, we are supposed to work bado na bado tufanye mambo ya Mungu. So like, ladies and gentlemen, I'm Raymond all the way from Malindi Coast. So like ni page we normal talk here, tunasaidiana, tunajadiliana. So if you have any question you may comment. Unaweza comment hapo kwa comment section ama unitype WhatsApp uniulize only question tafadhali. WhatsApp number is only for questions, no any other. Na ni question tuna za kusaidiana kama vijana, kama mayouth tu, si questions zingine za nini za uchokozi wa huko ndani ndani. So my inaitwaje, my WhatsApp number is 0796 137225, but only for questions that are relating to our normal life. So there's another question here ya mwisho tutaiongelea hii to summarize tu. Anauliza, mimi nimekuwa na mchumba for the last 2 years, but sasa shida ni wakwao, as in their family, her family wanasema kwamba lazima nimuoe kwa harusi ya kanisani, na mimi kufikia saa hii sina uwezo, nisaidie bro. Bro, ni hivi, let me tell you something. Kwanza ndoa si harusi. Let me tell you something. Ndoa si harusi bro. Let me tell you, ndoa si harusi. I repeat this, ndoa si harusi. Wedding is not a marriage. Unaweza mfanye wedding kubwa sana manze, kubwa hivi, mchukue maloan mabank huko, kwa SACCOs, kwa vyama hizo, mchukue loan and then mmefunga harusi na huyu mtu, after 2 weeks or one month mdivorce, ubaki na hizo maloan ukilipa peke yako. You understand? So kitu iko hivi ni hivi, Biblia linasema aje? Wawili au watatu watakapo ungana, ungama ama ungana na wapeleke hoja zao kwa Mungu ama wataje jina la Mungu, Mungu atakuwa na wao, na chenye watakipanga hapa atakipanga wapi? Mbinguni. So the marriage is about you and her, or yeye na wewe. It's not about your family. You are not married. You are not hauoi hiyo familia yote manze. Though there must be a respect to the family, but hauoi the whole family. Unaoa mtu mmoja bro, and this is the only person mwenye utaishi naye, au utaishi na hiyo familia. You understand? So kitu muhimu ni mnataka harusi, mmeokoka, mnataka kuoana na hamna uwezo. Tusikae tu makanisani hivyo hatujaoa bana. Mtu uko 46 years na hujaoa, utazaa lini sasa? Na tuliletwa duniani tuongeze ulimwengu. Sasa wewe uko kanisani kijana, uko 35 years hujaolewa. What are you waiting for? Ati unangoja harusi ya vigelegele na magari sijui na pilau, biriani sijui ngapi, gunia 20. What for? Ita mchungaji, muite mchumba, kakae na mchungaji wako, mwambie mchungaji, pole, mimi na huyu tumepanga ABCD, but hatuna chakula, hatuna pesa ya kufanya ABCD. So tunafanya aje utusaidie? Na kama ni mchungaji kweli, unajua kuna wachungaji na wachungaji. Sasa kama huyu ni mchungaji kweli, anaweza wasaidia tu. Ita wazazi wako, ita wazazi wake, watu wa kanisani, some few relatives, tafuteni hata kama ni mbuzi mmoja, gunia moja la mchele, kujeni pale, tafuteni pete, keki hata ya 2000 inapatikana dukani. There was the last time kuna harusi ilifungishwa na ilikuwa ni pete ya shilingi 50. Na watu wanaoana na sasa watu wanaishi. So itana pale, community zote za huku na huku zinakutana pale, you sit down, mnapanga sherehe yenu ya kanisani tu, mnakuja pale kanisani, mnakesha, mnatumia vyombo vyenu, hamtachukua sijui ni madisco ya 20,000 sijui 100,000. Mnakaa tu pale, the following day mna halalishwa ndoa yenu, mnaveshwa pete, mna sign pale, the story ends. Na Mungu anabariki. Chenye muhimu hapo ni Mungu tu. Mumshirikishe, muweke mbele. Si ati lazima. Sasa ndugu yangu hauna pesa, utaoa nini? Ndio maana unaona vijana wengi tunatoka nje, tuna watu wa nje kwa sababu tunakimbia hizi magharama bana.
Mi nataka kuoa mtoto kutoka kwa familia yenu, mnaniambia mpaka nifunge harusi ya magari 20 bana, nitatoa wapi? Nitafute hiyo pesa yote nisimamie harusi 1 million, and then bado mnanitaka mahari ya 6 millions, and then bado huyu mtoto nitakuja kuishi naye, nikiwapigia simu sina chakula, you won't give me anything. Sasa hiyo ni gani? Surely tukaeni tu kimungu. Uko kanisani, yes, wacha hata kanisani, hata uko nje. Don't stress yourself. The marriage is about you and her. Only that one. Wewe na yeye ndio mtakaishi, si mamako na babako. Kuna mwingine unapeleka kwa mzazi, mzazi anakuambia sasa hatutaki uolewe na mtu mwembamba. Ati sijui hatutaki uolewe na community hii, sijui mababu zetu hawako wanaelewana hii community, sijui nini. Hiyo itanisaidia aje? Naoa mke, sio hii community. So kama mmeelewana bro, tafuta hata kama ni shilingi 10,000 bro, funga hiyo harusi. Mbuzi mmoja ni shilingi 5,000, gunia moja la mchele sijui ni pesa ngapi. And then the kanisa inakuja inawasaidia. Less than 30,000. Ushapata bibi na mnaishi. Bora respect na bora Mungu awe ndani. Hiyo story ya mingi hiyo kutolea huko haiya bana, hiyo hapana. So ladies and gentlemen, tuonane kesho. Make sure that unanifollow, comment something hapo kwa TikTok, come to my WhatsApp number 0796 137225. Kuja hapo WhatsApp, ask any question and then tunaendelea. Thank you, see you, bye bye. Love you, God bless you.